Fainali ya mchezo wa volleyball kwa wanaume kati ya kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi Ngome, mchezo ambao ulichezwa jana na kushindwa kupatikana mshindi baada ya kila timu kushinda seti 2-2, na hivi leo mechi inarudiwa upya ili bingwa aweze kupatikana. Mimi naitwa Sajin PaulM sana nayekuletea kipindi hiki. Nyuma ya kamera ni Sajin Taji Juma Salum. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni ndelemo, shangwe, vifijo na furaha kwa mashabiki wa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kushinda mchezo wa fainali wa volleyball kwa wanaume kati ya kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi Ngome. Nipo na nahodha wa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa na zungumza naye aweze kutueleza mchezo ulikuwaje. Habari za saizi?
Salama salama.
Pole na mchezo na hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa ni mgumu, mechi imechezwa siku mbili, lakini Mwenyezi Mungu ametubariki tunaweza kupata matokeo kutokana na mchezo huu.
Mchezo ugumu ulikuwa wapi?
Jeshi Star timu nzuri na wachezaji wazuri ambao ni experienced player ambao wanacheza timu ya taifa na wengine nje wametoka kwenye timu ya taifa na nje wamecheza professional, lakini wamebahatika kurudi katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tulijua ni mchezo mgumu, lakini tulijipanga vizuri tuweze kubahatika kuwa washindi wa mchezo huu.
Mechi ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Mechi ilichezwa jana lakini hakupatikana mshindi baada ya kushinda seti 2-2.
Ndio.
Lakini hatimaye leo mechi ikarudiwa na nyinyi kuibuka washindi wa mechi hii. Unadhani ugumu wa mechi hii kwa ujumla ulikuwa wapi mpaka mechi ikarudiwa?
Kama nilivyosema awali kwamba Jeshi Star ni wachezaji wazuri, lakini jana kutokana na mechi ilivyolala, mwalimu wetu aliweza kuyaona mapungufu yao, akaweza kutuelekeza katika uwanja wa mazoezi leo asubuhi, na bahati nzuri tumeweza kuwafanyia kazi ile mapungufu ya jana, katika leo tumeweza kupata ushindi wa 3-0.
Ninaye kocha wa timu ya Jeshi la Kujenga Taifa na tazungumza naye pia aweze kutueleza mchezo kwa ujumla ulikuwaje na ugumu ulikuwa wapi mpaka mechi ikarudiwa baada ya jana kutoka seti 2-2. Kocha, hongera kwa matokeo na hongera kwa mchezo mzuri.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama. Mchezo ulikuwa ni mgumu. Kuzingatia timu ya Jeshi Star na wachezaji wazuri, wana uzoefu, wanacheza timu ya taifa, ni wazuri, wana height ndefu na wana experience sana na mchezo. Lakini sisi pia na wachezaji wazuri na tulijipanga kuanzia jana ile baada ya mechi kuahirishwa na tumeweza kushinda.
Tumeshuhudia upinzani mkubwa kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya Jeshi Ngome, na mechi jana ilichezwa baada ya kushindana seti 2-2, lakini leo mechi ikarudiwa. Unadhani changamoto au ugumu ulikuwa wapi mpaka mechi ikarudiwa tena?
Sababu mchezo wetu sheria ikishafika saa 12:30 usiku kucheza tena.
Unajisikiaje baada ya kuibuka mshindi baada ya mechi kuahirishwa na leo kurudiwa tena?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni ubingwa wangu wa kwanza wa Cdf Cup kwa wakati huu, kutoka CDF Cup imeahirishwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwa bingwa. Asante sana.
Una neno lolote la kuambia mashabiki wa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, hasa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na viongozi wengine?
Ninalo la kuambia, nina furaha sana kwa kushinda ubingwa huu kwa sababu pia ni sifa kwa jeshi letu la kujenga taifa.
Asante na hongera kwa matokeo na mchezo mzuri.
Asante sana.
Ninaye nahodha wa timu ya volleyball wanaume katika timu ya kamandi ya makao makuu ya Jeshi Ngome. Hongera kwa mchezo na pole kwa matokeo.
Shukran, shukran sana.
Ugumu wa mchezo ulikuwa wapi?
Siku zote katika mchezo lazima kuna mmoja atakuwa mshindi. Kwa hiyo tekniki ndogo tumezidiwa kidogo katika uzoefu wa kucheza, lakini tuko vizuri kifupi. Hawa ni watu ambao tunacheza nao kila siku, tunafunga mara kwa mara. Sema kwa leo tumezidiwa tekniki ndogo tu za kiufundi. Katika mashindano lazima kuna mmoja atakuwa mshindi. Kwa leo imekuwa hivyo, tunamshukuru Mungu. Tutapambana siku nyingine tutakuwa washindi kabisa.
Mechi imerudiwa baada ya jana kutoshana nguvu kwa seti 2-2 na hatimaye leo mkacheza na Jeshi la Kujenga Taifa wakaibuka na ushindi. Unauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Kiufupi, kama nilivyokuambia, katika mchezo issue nzima ni technique. Tumezidiwa technique ndogo katika uchezaji, ndio maana wameweza kushinda.
Pengine hamkujiandaa sawa sawa baada ya mechi kuahirishwa?
Hapana, tuko vizuri, siku zote tunacheza nao tunashinda. Sema tu kwa leo wametuzidi technique ndogo kama nilivyokuambia. Issue nzima ni technique, sio about technique. Wametuzidi vitu vidogo tu ambavyo wameweza kuvifanya, tumeshindwa kuvifanya sisi. Tumefeli kwetu, kwa wameweza kufaulu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimesababisha sisi tumeshindwa.
Fainali imetamatika leo kwa mchezo wa volleyball kati ya kamandi ya makao makuu ya jeshi Ngome na kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na mashindano yamefikia tamati leo kwa mchezo wa volleyball. Unajipangaje au mmejipangaje nyinyi kama kamandi ya makao makuu ya jeshi Ngome kwa mashindano mengine yajayo ya mkuu wa majeshi CDF Cup?
Yeah, for the next coming season tutakuwa vizuri zaidi hapa. Tumejua mapungufu yetu yako wapi, tutabadilika, tutakuwa vizuri sana.
Lolote kuambia mashabiki wa kamandi ya makao makuu ya jeshi?
Msiwe na wasiwasi, msiwe na shida, sisi tutafanya vizuri. Sisi ni watu ambao tunafanya vizuri kila siku. Kwa leo tumefeli kitu kidogo, it's all about technique, lakini kwa season inayokuja tutachukua. Ushindi ni lazima kwetu. Japokuwa tumeumia, tumeshindwa, lakini inayokuja tutapata.
Mmekubali matokeo au mnatarajia kukata rufaa?
Hapana, katika ushindani lazima kuna mmoja atashinda. Tumekubali tumeshindwa, lakini tutarekebisha ambapo tumekosea.
Asante na pole kwa matokeo.
Shukrani sana.
Kocha, hongera kwa mchezo na pole kwa matokeo.
Asante sana, nashukuru.
Mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa sio mrahisi kwa sababu hizi timu zinakutana mara kwa mara, kwa hiyo zinapokutana ushindani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tumejitahidi kupambana, lakini naona mbinu zetu hazijafanikiwa, wenzetu wameweza kupata ushindi.
Jana tumeshuhudia ushindani mkubwa na hatimaye hakuweza kupatikana mshindi baada ya kila timu kushinda seti 2-2, na hatimaye leo mechi ikarudiwa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wakaibuka washindi. Unauzungumziaje mchezo uliochezwa leo na mashindano kwa ujumla?
Kiukweli nazungumzia mchezo ulikuwa ni mzuri na wameweza kujipanga vizuri. Kamandi ya makao makuu ya JKT wameweza kupata ushindi. Kwa upande wetu sisi tumejitahidi kuweka mbinu zetu, lakini hatujaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaenda kujipanga tena upya kwa ajili ya mashindano yajayo, lakini kwa leo tumeweza kuteleza, tunawapa hongera JKT.
Pengine tuseme kwamba timu za kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa zilikuwa bora sana, kwa maana kwamba karibia michezo mingi kwa washindi.
Siwezi nikasema kwamba walikuwa bora sana, ila tu ninajaribu kuangalia ni kutokana na mazingira yenyewe ya mchezo husika kwa wakati husika. Inawezekana kwenye mechi walikuwa wanakuja na mbinu ambazo zilikuwa ni nzuri, au inawezekana wenyewe walikuwa na utaratibu wao ambao kuweza kutanzua vile vitanzi vya wapinzani na kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini kiuhalisia timu zote viwango ukiangalia vinafanana, yani ni mistake ndogo ndogo ambazo zinasababisha mpaka wanaweza kupata ubingwa.
Fainali ya mchezo wa volleyball kwa wanaume umetamatika leo na nyinyi kamandi ya makao makuu ya jeshi Ngome mmefungwa na kamandi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mmejipangaje kwa mashindano mengine yajayo ya mkuu wa majeshi CDF Cup?
Tunaendelea kujipanga kwa sababu tumepoteza leo, kwa hiyo tunaenda kukaa chini tuangalie tulikosea wapi, turekebishe wapi. Palipokuwa pazuri tutapaboresha, tulipokosea tutaparekebisha ili mashindano mengine tuweze kufanya vizuri na tuweze kushinda.
Makao makuu ya jeshi Ngome wanakutazama, una neno lolote la kuambia?
Sina neno la kuambia, tunaenda kuambia tumepoteza leo, lakini tunaenda kujipanga kwa wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi.
Asante na hongera na pole kwa matokeo.
Asante sana.
Mtazamaji, ndo tunahitimisha hivyo mchezo wa fainali wa volleyball wanaume kati ya kamandi ya makao makuu ya jeshi Ngome na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na JKT wameibuka na ushindi mnono wa seti 3-0, na hatimaye Jeshi la Kujenga Taifa mpaka sasa wameibuka na ushindi wa vikombe takribani 6, kwa maana ya mchezo wa kikapu kwa wanaume na wanawake, mchezo wa volleyball kwa wanaume na wanawake, mchezo wa handball kwa wanawake, na sasa tunasubiria fainali itakayochezwa hapo baadaye kwenye mchezo wa mpira wa miguu kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi ya nchi kavu. Mimi naitwa Sajin PaulM sana kutoka hapa uwanja wa 95 kikosi cha jeshi, sambamba na Sajin Taji Juma Salum tulioshirikiana kukuletea matokeo ya mchezo huu. Hadi wakati mwingine, asante.